Ewe mwana wa Afrika, nisikie mtumishi Kola, ninakupa ujumbe. Sikia hii. Turudi kuishi maisha halisi walioishi bibi na babu zetu, ili tupate baraka kupitia wao. Nasema ili tupate baraka kupitia wao, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. O, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. O, dunia haiko tunavyofikiria. O, dunia haiko tunavyofikiria. Huwezi kujua ukweli bila kwanza kuwa kwenye ukweli. Ni lazima kwanza uwe kwenye ukweli, na sisitiza ni lazima.
Ndo mwana wanyu. Na mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni kutoka himaya ya Nyarutambwe, Manyovu, Kigoma, Tanzania. Lakini pia ni katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika, na zaidi ya hapo mimi ni makamu mwenyekiti wa Taasisi ya Wafikiriaji Duniani. Ni baraka kubwa sana kwamba nimepata vyeo vikubwa vya juu, lakini kutoka Kigoma. Nguruka ni mkoa gani? Kigoma. Kwa hapa nipo nyumbani. Kwa najisikia amani ninapowaona mna furaha, naona wazi wazazi wangu mna furaha. Kwa jinsi namna ninavyosema, moja kati ya yale ambayo tunapambana nayo ni kutengeneza umoja wa kiutu. Tunaposema umoja wa kiutu, mnaweza msielewe sana, ila baadaye tutakuwa na muda mkubwa wa kuzungumza, mtaelewa. Lakini nje na hapo naweza nikafafanulia kidogo. Anapokufa Mkristo anazikwa na watu gani? Anapokufa Muislamu anazikwa na watu gani? Na Waislamu. Anapokufa mtu ambaye hana dini anazikwa na akina nani? Anazikwa na watu. Basi mmemaliza. Mimi kama alivyoweza kunitambulisha, mimi ni kijana muwajibikaji mwenye familia ya wake watano. Kwa hiyo ninapozungumza familia kubwa, ni kweli familia yangu ni kubwa, na lengo langu ni kuwa na wake 20, na kila mke anizalie watoto 8, nitakuwa na watoto 150. Na kama nilivyozungumza, asante, asante. Kama nilivyozungumza, tunachokitafuta ni umoja wa nini? Umoja wa kiutu. Kama tutawajibika, yote yanawezekana. Lakini bahati mbaya sana tumepata taarifa baadhi ya wazazi wa Nguruka, hasa wanaume, uwajibikaji umepungua. Mtoto anaenda kujilipia mahali. Ni kweli haikuwa hivyo kwenye mila zetu.
Hairuhusiwi.
Mahali ilikuwa inajadiliwa na wazazi wa kiume na rafiki wa wazazi wa kiume. Inapoonekana mimi mwanangu anataka kuoa, basi mimi na marafiki zangu tunajadiliana, tunamsupport. Inapoonekana mtoto wa jirani yangu anataka kuoa, jirani anatutaarifu, tunajadiliana, tunampa msaada wa jinsi ya kufanikisha hilo jambo. Sasa hayo yanatokea kwa sababu gani? Yanatokea kwa sababu watu hawazingatii tena majukumu. Tusipokubali majukumu, tukasimamia majukumu yetu, basi tutapata kitu wanaita mmomonyoko wa maadili. Na lengo kubwa tunalolitaka ni kuhakikisha tunajiandaa kadri na jinsi inavyowezekana, watu wawe na umoja wa kiutu na watambue majukumu yao. Asanteni sana.
Nashukuru sana. Ni nafasi yangu pia kuendelea kutambua wageni walioshiriki tamasha hili. Inawezekana mkawaona wamevaa kawaida, lakini ni watu ambao wamekuwa wakiheshimisha tamaduni za Afrika, hasa za Tanzania sana. Ni kupitia tamaduni hizi mimi nilifahamiana na kiongozi ambaye mlikuwa naye toka huko nyuma, ambaye anaitwa Mzee Machimu. Karibu sana kwenye hii hadhira. Natambua sana na nimefurahi sana kwa kutuheshimisha wana Kigoma. Na hii taarifa nitampelekea mkuu wa mkoa sana sasa hivi iwezekanavyo, kuwa inawezekana wao waliona ni tamasha la Nguruka, lakini hili sio tamasha la Nguruka. Rasmi nalitangaza kuwa tamasha La mkoa wa Kigoma kwa kila mwaka litafanyika hapa, na kamati ya maandalizi ya hili tamasha haitokuwa tu ya muda, itaendelea siku zote, na nitaiunganisha na kamati ya mkoa kwa ajili ya kufanya matamasha kama haya. Mheshimiwa Machimu, karibu salimie wananchi wa Nguruka.
Habarini za mchana.
Salama.
Wakubwa shikamoni.
Marhaba.
Nilitamani nianze na lugha lakini nimejikuta nitakosea, na ukikosea kwenye salamu umekosea mambo yote. Ninaitwa Chifu Machimu, ni mzalendo, naipenda nchi yangu na ninatamani mno kuiona nchi ikiwa na amani na utulivu, lakini kwa kufuata mila, tamaduni na desturi zetu. Ni kweli tumefika mahala ambapo hatuwezi tukasema cha kwetu tena. Mpaka nimetengeneza msemo unasema wazungu wametubakiza kwenye nini? Kila mmoja akague kwamba hivi wametubakiza kwenye nini, kwa sababu ukienda kila sehemu sasa tumekoswa hata cha kwetu ambacho tunaweza tukajivunia, na tumesababisha mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa taifa, na tukikoswa maadili kwa taifa maanake hatuna jambo tena la kujivunia kama taifa. Kwa hiyo kwa nafasi hizi ambazo tunabahatika kukutana, tunatamani sana kufundisha habari za uzalendo, utu na heshima ya mtu wa Tanzania. Lakini vile tunamshukuru pia rais wetu, yani rais wetu Chifu Dr. Hangaya Samia Suluhu Hassan amekuwa chachu kubwa sana ya kuleta maendeleo ya mila, tamaduni na desturi zetu. Kwa hiyo tunaomba tu hata wasaidizi wake sasa ambao kwa kweli hawajaonyesha kumuunga mkono katika swala la mila, desturi na tamaduni zetu, wamuunge mkono viongozi wote, wateule wake, kwa sababu muda mwingine mnafika kwenye ofisi zao wanadiriki kusema hawatambui hayo. Sasa kama chifu mkuu anatambua, kiongozi aliye chini yake akasema hatambui, ni kwa lugha ya kimila tunasema ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa serikali, wateule wa rais, wamuunge mkono rais aliyejipambanua kuhakikisha nchi hii ameikuta ina mila, ina tamaduni na ina nidhamu za kuishi. Na nidhamu ya kuishi ndio inatufanya sisi tuishi katika matumaini ya kumjua Mungu. Asante sana viongozi, asante sana Dr. Mfaume Fadhili kwa heshima ambayo mnailetea nchi yetu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.